Moja ya kada wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye alikuwa ni kivutio kikubwa siku ya leo ni Bernard Camillus Membe ambaye siku ya jana Halmashauri Kuu ya CCM ilitangaza kumsamehe baada ya yeye kuandika barua za kuomba msamaha. Sasa leo wakati wa mkutano mkuu maalum wa CCM wameongea na waandishi wa habari na haya ndiyo ambayo ameyaeleza Bernard Membe.
Mimi nimeingia, nimerudi nyumbani kuendelea na kazi zangu ambazo nilikuwa nazifanya miaka ya nyuma, nayo ni kuimarisha, kushikamana na wanachama wenzangu katika kukiimarisha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu msipoimarisha Chama cha Mapinduzi ni rahisi watu wakaja wakakiteka, wakakipora na wakakichukua na pengine hata kuangushwa. Kwa hiyo jukumu langu la kwanza na kama haki yangu ya msingi ya kukilinda chama ambacho kimenilea, kimenitunza, kimenisomesha ni kujaribu kushiriki katika uimarishaji wa chama chetu cha Mapinduzi, kukiweka katika mstari mzuri, kisiwe na dosari, kiwe na uongozi unaoheshimu haki, uhuru wa watu, utu pamoja na demokrasia, lakini kwa upande wa serikali yake iwe ni serikali ya sheria, serikali inayoheshimu sheria. Kwa hiyo mtaniona kama mbobezi na mtu ambaye nimekaa katika miaka mingi serikalini na chamani, najaribu kupushi na kushauri wenzetu tuende katika misingi hiyo ya chama na serikali, ili tusionee wa Tanzania, tusionee mtu yoyote, mtu yoyote ajisikie raha kuishi katika nchi hii milele na milele.